Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kama tunavyofahamu kuwa leo ligi ya mabingwa barani Afrika inaendelea, ambapo Simba Sport Club wawakilishi pekee kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika kutoka Tanzania wanashuka kwenye uwanja kucheza dhidi ya Horoya ya pale nchini Guinea. Sasa taarifa kutoka kwenye ukurasa rasmi wa Simba Sport Club ni kuwa tayari kikosi cha timu hicho kimeshawasili uwanjani tayari kwa ajili ya mchezo huo ambao utaanza majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Simba Sport Club kwenye mchezo huo watakosa huduma ya Saido Ntibazonkiza, Jonas Gerard Mkude pamoja na Peter Banda ambao wamewacha nchini Tanzania kutokana na kusumbuliwa na majeruhi. Lakini pia Simba Sport Club wanakwenda kwenye mchezo huo akiwa na rekodi nzuri ya kushinda michezo mitatu mfululizo kuachana ile michezo ya ligi na kutoa sare mchezo wa kimataifa ambapo walicheza dhidi ya El Hilal ambapo walitoka sare ya goli 1-1, goli lao likifungwa na nyota ambaye alikuwa na utata fulani hivi kipindi cha usajili. Hapa namzungumzia Habibu Kyombo ambaye amekuwa akifunga kwenye mechi kubwa zaidi. Nilisikiliza uchambuzi wa Wasafi FM siku ya jana ambapo George Job alisema kuwa kwenye kikosi chake cha leo ambapo Simba Sport Club anacheza na Horoya, basi angeshauri Kibu Dennis angeanza kwenye mchezo huo kwa sababu ni winga ambaye amekuwa na ubunifu, ni mchezaji ambaye akitulia basi anaweza kuisaidia Simba Sport Club kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini acha tusubiri tuone mwalimu Robertinho na pamoja na Mgunda wataanza na nani, lakini Simba Sport Club tayari wameshawasili uwanjani na tayari wameshaanza kufanya mazoezi mepesi kwa ajili ya mchezo huo. Wote tunasema Mungu ibariki Simba Sport Club, Mungu ibariki Tanzania kwa sababu hao ni wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Usisahau kusubscribe na kuturn on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport. Till next time, bye bye. Tunaendelea kukupa habari zote zile ambazo zitatokea Guinea kila saa, kila dakika. Bye bye.